Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Obedi Katunzi. Ninamshukuru Mungu kipekee kwa sababu amenipa neema ya kuja mbele yako tena. Na huwa mara nyingi nasema unapoona nimekuja mbele yako, basi kuna kitu ambacho Mungu anakuwa amenipa kwa ajili ya kulionya kanisa au kuonya wale ambao hawatembei katika mwenendo ambao ni mwenendo wa utauwa. Kwa hiyo kabla sijasema chochote, hebu kwanza tuitazame hii video. Kwa nini ninazungumza hivi kwamba wanawake wengi watakwenda kuzimu kwa sababu ya mafundisho ya huyu mwanamke? Hebu tutazame kwanza tuone.
Kuna wakati wa kuvaa skin tight na kuna wakati wa kuvaa madera. Kuna wakati wa kuvaa vimini na kuna wakati wa kuvaa nguo za heshima. Mimi ni mama mwenye afya ya akili, pamoja na kwamba ni mchungaji. Najua kuna wakati wa kuvaa kama mchungaji na kuna saa niko na mume wangu navaa bikini shogangu. Upo. Kuna saa niko na mume wangu navaa bikini shogangu. Upo. Kuna saa niko na mume wangu navaa bikini shogangu. Upo. Mwanamke mwenye afya ya akili anajua nini nifanye wapi na nifanye saa ngapi. Acha ulokole wa kijinga. Mandoa yanavunjika kila siku kwa sababu ya kutokutumia akili. Na ndio maana mandoa ya walokole yanavunjika, kwa sababu mnaleta ulokole mpaka nyumbani, mnaleta ulokole mpaka bedroom. Bedroom sio mahali pa maombi. Bedroom sio mahali pa kunena kwa lugha. Bedroom sio mahali pa kuimba pambio za sifa. Bedroom ni mahali pa kushughulika, ni mahali pa kupambania ndoa yako bedroom. Sasa usiwe mama wa kiroho tu. Unaona Esther alikuwa mama wa kiroho na wa kimwili. Oh, glory to Jesus.
Amen.
Uzuri unauzwa madukani siku hizi, usikae kijingajinga, usikae kiasara. Uzuri unauzwa madukani siku hizi, usikae kijingajinga, usikae kiasara. Uzuri unauzwa madukani siku hizi, usikae kijingajinga, usikae kiasara.
Wanawake wengi wanaomfuatilia huyu mama wanamuita ni mchungaji, lakini mimi sijui kama kuna wachungaji wanawake katika Biblia. Hakuna mwanamke mchungaji katika Biblia, hayupo. Biblia katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 127 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Katika kitabu hiki cha Zaburi kinasema Bwana asipo jenga ijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Mara nyingi pamekuwa na hizi kitchen party ambazo mara nyingi tumekuwa tunaziona zinaitwa kitchen party cha Wakristo, lakini mimi kwangu sio kitchen party bali ni visherehe vya kufundishana ngono, visherehe vya kufundishana ushetani. Sio la muhimu hapo linalofundishwa ambalo linahusu maisha ya mtu aliyemwamini Yesu na anahitaji kwenda mbinguni. Sasa mara nyingi ya hivi visherehe nimekuwa nikiona na wakati mwingine unakuta unatumiwa mchungaji ona hiki, unaangalia wakati mwingine unaona na unaona kabisa kwamba shetani yuko kazini. Ni vicheni pati ambavyo ni vya Wakristo lakini visivyosaidia maisha ya ndoa ya Wakristo na wao kuwa karibu na Mungu. Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Maana yake nini? Ni kwamba kumbe nyumba inajengwa na Bwana mwenyewe. Hivyo basi hata ndoa pia inajengwa na Bwana mwenyewe. Nataka nizungumze na huyu mama na wale wote wanaomfuatilia huyu mama kwamba nyumba au ndoa haijengwi na bikini, haijengwi kuweka shepu la bandia, haijengwi kuweka kope za bandia, haijengwi kuvaa wigi, nywele za marehemu, haijengwi kubadili rangi. Manake tumekuwa tunaona wanawake wanapambana kujenga ndoa zao, kwa sababu ya mionekano yao. Kwa hiyo mionekano haiwezi kujenga ndoa. Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Kumbe nyumba, ndoa, chochote ambacho Mkristo unataka kiende, lazima mkono wa Mungu uhusike. Na ndio maana tumeona hapa anawaambia watu kwamba jipambeni, kwamba mapambo siku hizi urembo unauzwa, kwa hiyo uende ukanunue urembo. Unaweza ukaona ni kauli za kishetani ambazo zinawafanya watu wamkosoe Mungu, wamkosoe Mungu wakijua wanajenga, lakini kumbe wanabomoa. Leo tuna wanawake ambao wamejijenga mionekano, lakini hawajajengwa na Mungu. Yaani wamekataa kule kujengwa na Mungu, wakatafuta namna ya kujijenga wao wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia mwanamke kuanzia nywele ni bandia, kope bandia, rangi bandia, mpaka hii midomo, rangi ya midomo bandia. Sasa hivi mpaka makalio bandia. Unakuta mwanamke anapoteza fedha yake kwenda kueti kujenga mwili. Hii inamaanisha kwamba Mungu alifanya kazi vibaya. Ndivyo unavyotangaza kwamba Mungu alikuumba vibaya. Unapoweka nywele feki bandia, maana yake unamwambia Mungu alikuwekea nywele mbaya. Kwa hiyo unatafuta namna ya kuweka nywele zako za katani. Unaponyoa nyusi mwanamke, ukatengeneza nyusi zako za namna yoyote ile ambavyo unaweza kufanya, unamwambia Mungu kwamba yeye alifanya makosa katika uumbaji wake. Unapoweka makalio feki, sasa hivi kumekuwa na wanawake wenye mikalio mikubwa barabarani, unatembea unashangaa, unajiuliza hivi ni nini? Hii yote ni kutangaza ngono, hiyo yote ni kutangaza uzinzi, hiyo yote ni kutangaza ukahaba. Sasa watu wamekataa muonekano wa kujengwa na Mungu mwenyewe, wameanza kujijenga wenyewe. Kwa hiyo ndio maana unakuta feki kila kitu mwanamke, kuanzia kucha, kuanzia mpaka rangi. Na wengine zamani walikuwa wanavaa mpaka vigodoro. Akifika usiku anavua kigodoro chake ambacho anakuwa amekivaa kimebusti makalio. Sasa hayo ni maisha ambayo wanawake wanakimbizana ili kujijenga, wajenge ndoa, lakini mwisho wa siku wanaangukia, inaitwa hii hapa ya pua. Kwa hiyo niko kukuambia hapa kwamba mafundisho ya huyu mama ni mafundisho ambayo yatapeleka wengi kuzimu. Ndoa haijengwi kuvaa nguo zisizo na staa kwa mme wako, eti kupita pale umevaa bikini. Kuna watu wamepita na bikini, kuna watu wamepita uchi mbele za waume zao, lakini mwisho wa siku hizo ndoa ziliharibika. Kwa nini? Kwa sababu yule anayeijenga ndoa ameondoka kwenye ndoa. Kwa hiyo Mungu anapoondoka kwenye ndoa, usitegemee makalio feki yanaweza kujenga ndoa yako. Usitegemee bikini inaweza kujenga ndoa yako. Usitegemee uzuri ulionao unaweza kujenga ndoa yako. Ndoa inajengwa katika msingi wa kumcha Mungu. Sasa unaona anasema sio unaingia tu unaingia kanisa, mnaingia kwenye chumba cha ndoa, sio mnaingia kwenye chumba cha bedroom mnaanza kuombaomba, unashandalize, huko sio sehemu ya kuomba. Sasa maana yake ni nini? Kule ni sehemu ambayo mmeruhusu adui aingie, na mwisho wa siku adui anapoingia, watu hawariziki. Yaani unaweza ukamfanyia chochote mume wako, lakini mume kama Yesu hajaingia kufanya ujenzi, huyo mume hawezi kurizika. Nimesikia kuna kakripu kingine anasema kwamba inabidi mwanamke usikae chini, mwanamke ukae juu. Hata ungekaa juu, hata ungekaa, yani mwanamke ungeweka makalio kwenye sura ya mume wako, yani vyote ungefanya, kama Mungu hajafanya ujenzi ndani ya hiyo ndoa, hiyo ndoa lazima iishie mahali pabaya. Kwa hiyo unaweza ukaona hata yeye mwenyewe alikuwa anasema anapita kwa mume wake akiwa amevaa bikini, lakini leo na mume wake wameachana. Hii inamaanisha kwamba ndoa haijengwi kwa kujitengeneza wewe, Ndoa inajengwa katika msingi wa kumcha Mungu na Mungu kuwa ndani ya hiyo ndoa. Kwa hiyo anasema waijengayo wafanya kazi bure, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Ndoa inalindwa na Mungu, hailindwi na makorokoro mnayojiwekea, hailindwi na vitu feki mnavyojiwekea. Alafu leo shetani amekuwa mjanja, anajua siri ya ndoa kwamba ikiwa na mkono wa Mungu hiyo ndoa inakwenda. Kwa hiyo alichokifanya, amewafanya wanadamu waache kumtegemea Mungu, wategemee kuwa wanapoboresha uzuri wao wa maumbo yao, wa mionekano yao, kujigeuza hata rangi, hiyo inaweza kupelekea ndoa yao ikawa ikadumu. Lakini nikwambie, ndoa inadumu pakiwepo mkono wa Mungu. Mtu mmoja akaniambia, Mungu amenionya nisisuke, nisiweke marasta. Akasema, lakini nasuka, nitafanyaje? Nasuka nitafanyaje? Nalinda ndoa. Wewe unadhani nywele hizo katani ulizoweka kichwani ndizo zinalinda mmeo? Wewe unadhani kubadili ngozi ya sura yako ukawa mweupe na ulikuwa mweusi tititi, hilo ndio itakusababishia kuilinda ndoa yako? Pole, unajidanganya. Ndoa inalindwa na Bwana. Ndoa inajengwa na Bwana. Bwana asipohusika, hata ungevaa kimini cha namna gani, ungetembea uchi, ungefanya chochote kwa mume wako, hawezi kukurizika, hawezi kurizika. Ndoa nyingi ukiona wanadumu, wanaishi maisha mazuri, wanarizika mpaka Yesu awe amehusika. Yesu akiondoka kwenye ndoa, hakuna cha kurizika, hakuna cha bikini, hakuna cha kujirembua, hakuna cha kujipodoa, hakuna cha kujitengeneza saruni na kuhangaika kubadili ngozi yako na unasubiri moto wa jehanamu. Hiyo haitakusaidia. Kwa hiyo mstari wa pili anasema kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala. Hawa watu walikuwa wanaamka mapema, lakini ndani yao hata uamkaji wao wa kwenda kuhangaika haukuwa na Mungu ndani yao. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa hapa unajifanya kujihangaishia ndoa yako, na mwisho wa siku inakuwa ni aibu kama hii hapa. Leo ikiko wapi? Mwalimu anayefundisha ndoa leo naye kachezea za pua. Kwa nini? Kwa sababu ndoa inalindwa na Bwana. Ndoa hailindwi na mitego ambayo mnaitega kwenye ndoa zenu. Ukitaka ndoa yako idumu, tafuta uso wa Mungu, tafuta Yesu Kristo ahusike katika ndoa yako, hiyo ndoa itadumu. Mimi ni mwanaume, lazima niseme ukweli. Yesu alipoingia ndani, alipofinyanga moyo wangu, ndipo ninapoweza kutazama na nikaona na kurizika na mke wangu. Lakini nje ya Yesu hapo hakuna kurizika. Nje ya Yesu hakunaga kurizika. Kinachotubeba ni ile neema ya Kristo iliyo ndani yetu, na Yesu Kristo akiwa mjenzi mkuu wa familia zetu. Kwa hiyo nataka nikuambie mafundisho ya namna hii ambayo mnafundishwa, mwende mkatafute uzuri dukani. Huko dukani kuna vigodoro, huko dukani kuna karolaiti, huko dukani kuna kujibadilisha muonekano. Wanawake mmejipodoa, mmejibadilisha mpaka makansa yako miilini mwenu, eti kwa sababu mnachunga ndoa zenu. Mmevaa vimini. Kuvaa kimini hakitakusaidia. Kuna wajanja wanaovaa kimini kuliko wewe. Kuvaa suruali mwanamke eti kwamba unavaa ili uipendeze ndoa yako, mume wako, hakutakusaidia. Mwisho wa siku utavaa suruali na suruali yako hiyo hiyo uliyoivaa, na bado kuna wajanja wanakuibia mume wako. Kwa hiyo huu ni ujinga. Ndoa inajengwa na Bwana, ndoa inalindwa na Bwana. Usidanganyike na vichenipati vya kishetani ambavyo shetani ameweka namna yake na mkono wake kupotosha Wakristo, kwamba ukipita na bikini basi utaeleweka kwa mume wako. Ni ujinga na ushamba, hiyo haiwezekani. Ndoa inajengwa na Bwana, na Bwana anapoingia kwenye ndoa atawafundisha jinsi ya kuishi, atawafundisha jinsi ya kurizika, atawafundisha jinsi ya kuenenda. Kwa hiyo mastaili hayo mnayoyaona kwenye pornography, Unakuta wanandoa waliookoka mnaangalia pornography, mnaangalia staili za ngono za wacheza ngono, ndio mnafanya kwenye ndoa yenu eti mrizike. Ni ujinga, hakuna kurizika, na mwisho wa siku huyo na atakukimbia na wewe utakimbia na utakuwa unajichua. Ndio maana leo wanateswa na kujichua, wanaume wanateswa na kujichua kwa sababu hakuna Mungu hapo, hausiki. Kwa hiyo nataka niseme ndoa inajengwa na Bwana. Petro wa kwanza 3:3 inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Kwa hiyo usiwadanganye watu wajipambe, we mama unawapotosha. Yaani kujipamba nje hakutakusaidia, ndio maana hata wewe au hakukusaidia, mwisho wa siku ukaachwa. Kujipamba, kujikoboa, kujifanya mweupe na kumbe ulizaliwa black mweusi tea, hakutakusaidia. Mwisho wa siku utaachwa solemba. Biblia inasema siri ya kujipamba kwa Mkristo sio nje. Kwa hiyo nje kusikudanganye, sio kubadilisha muonekano eti ndio upendwe au ilinde ndoa yako. Ni ujinga na ushamba. Kwa hiyo niko hapa kukuelekeza ili kuilinda ndoa yako, ili kufika mbinguni. Uwe kwenye ndoa yako, ndoa iwe salama, na baada ya kuwa salama ufike mbinguni. Nisikilize ninachokuambia, sio hicho ambacho jipambe, pita na bikini. Hapana, utapita na utapigwa buti, kibuti wanasema. Utapigwa kibuti na utapotelea mbali. Kwa hiyo kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Leo wanawake mnahangaika kusuka nywele saluni, unaweka twende kilioni, unasuka twende kilioni. Mwisho wa siku hiyo twende kilioni unaoisuka ni misiba tu ya kilio kwenye ndoa yako, ni kilio tu, kwa sababu wewe mwenyewe kichwani umetengeneza kilio. Biblia inasema sio kwa kusuka nywele. Biblia inakataza wanawake wacha Mungu, wanawake wanaomwabudu Mungu, wanawake wanaohitaji kwenda mbinguni, wanawake ambao wanataka Mungu ahusike kwenye ndoa zao, sio kusuka nywele. Utakiwi kusuka. Leo wanawake mnahangaika saruni, unakuta kuanzia asubuhi mpaka jioni huko saruni unatengeneza sijui hii unatengeneza hiki, unatengeneza hiki, na mwisho wa siku unapewa taarifa mume wako amekuacha. Mimi nawaambia ukweli, hata huyo anayefundisha ndoa haiko salama. Hakuna kurizika kwenye ndoa, haipo, haipo kurizika, haipo. Ndio maana yametokea haya yaliyotokea, kwa sababu ndani ya ndoa hakuna kurizika. Huwezi ukarizika kwa kujibadilisha na kwenda kinyume na vile Mungu anavyotaka, eti kwamba uitengeneze ndoa yako. Kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu, madhahabu, we kusuka, kuweka makalio feki, kuvaa visuruali, kutaka kuwa mwanaume na wewe ni mwanamke. Yani ni vitu vingi sana ambavyo haviwezi kuwasaidia, na mwisho wa siku mtalia kinyawawa, mtalia kinyawawa. Asa maana hivyo ndivyo walivyo. Anasema hivi mstari wa 4, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana. Utu wa moyoni. Mungu anataka ule utu wa ndani, mtu utu wa moyoni, ujipambe ndani, roho yako. Unaweza ukawa umepaka vyote hivyo, lakini utu wa ndani ukiwa umekufa, mwisho wa siku hiyo haitakusaidia. Mwisho wa siku ni kilio, mwisho wa siku ni kulia kinyawawa, mwisho wa siku ni kutoa machozi ukitafuta watu wa kuonea huruma. Hivyo vitu haviwezi kukufanya au kuilinda ndoa yako, bali ni kuiangamiza ndoa na nafsi yako na utu wako wa ndani. Anasema bali kuwe utu wa moyoni usioharibika. Usioharibika ni nini? Katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole. Mungu anataka ujipambe roho ya upole na utulivu, uwe mpole, uwe mtulivu katika moyo wako. Hii nitakuja kuizungumza siku nyingine. Upole na utulivu ni kitu kipana, ni somo pana. Ndoa ili idumu lazima pawepo na upole, Pawepo na utulivu, pawepo na Mungu ambaye ni mjenzi. Utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Upole, utulivu ni kitu kilicho cha thamani mbele za Mungu, ndicho kinachovuta Mungu kuilinda ndoa, ndicho kinachovuta kuleta mahusiano ya ujenzi wa ndoa yako pamoja na Mungu. Sio haya makorokoro mnaojipaka. Ukimwangalia mwanamke unasema huyu ndiye yeye kweli? Mbona zamani alikuwa mweusi? Mbona zamani alikuwa na kakalio kadogo? Mbona sasa hivi ana hili kalio likubwa, kama jiwe limeenda hivi. Na wengine siku hizi wanasema surgery. Aisee, wanawakomoa. Unakuta kalio moja dogo lingine kubwa. Tunawaona barabarani. Yaani havilingani. Kalio moja dogo, kalio lingine kubwa. Kwa hiyo haya yote haya yanapelekea mtu kufa utu wake wa ndani na mwisho wa siku kukosa ulinzi na Mungu kuijenga nyumba yake. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Kujipamba utu wa ndani ndio walivyojipamba wale watu, wale watakatifu wa zamani. Sio haya makorokoro, sio haya machafuchafu, sio huku kumkosoa Mungu na kumkufuru Mungu katika uumbaji kwamba ulinipa kalio dogo na weka kubwa la mchini, ulinipa sura mbaya, ngoja nikaitengeneze vizuri, ni shape pua ili imekaa naona kama likubwa kama gobore, walipunguze linyooke hivi. Lakini mwisho wa siku unachokipigania ndicho kinachokuua. Unachokitaka kukifanya kinyume cha mapenzi ya Mungu ndicho kinakuletea madhara. Kwa hiyo nikuonye na niwaonye watu wote ambao mnakuwa kwenye vicheni pate vya namna hiyo, kuvaa bikini, kujichubua, kutengeneza namna ya kukaa mkao kwa mume wako, mwisho wa siku hakuna, ni takataka, ni uchafu, ni dampo hilo. Mungu ndiye mjenzi. Tafuteni Mungu, tafuteni Yesu Kristo aingie ndani ya ndoa yenu. Akishaingia ndani ya ndoa yenu ataleta amani, ataijenga ndoa na ndoa itakuwa imara. Lakini kujipodoa na kufanya vitu vya kijinga haiwezekani. Wakorinto wa kwanza 6:15, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Kwa hiyo miili yetu sisi kumbe ni viungo vya Kristo. Sasa kama kiungo cha Kristo unawezaje kukivalisha bikini ambazo bikini ni walikuwa wanavaa makahaba? Bikini ni nguo za makahaba. Mwili wako ni wa Kristo, kiungo, yani mwili ni kiungo cha Kristo. Unawezaje kukivesha suruali? Unawezaje kukibadilisha rangi? Unawezaje kubadili nywele? Unawezaje kuweka kope feki? Unaweka mpaka kope bandia. Unawezaje kupeleka miguu yako akuwekee kucha bandia? Unakuta ni mwanaume anashika mikono, anashika. Alafu nyinyi wanaume wajinga kweli. Unaruhusu mke wako anakwenda saruni kushikwashikwa na mwanaume mwenzio. Anashikwashikwa miguu, anawekwa kucha bandia, anasugua suguliwa, na mwisho siku utakuta ule mwanaume, ule mwanamke ameenda kwingine, na huko anapokwenda atakutana alikuwa anamsugua miguu, anaenda kumsugua kwingine, na mwisho wa siku itakachokuja kutokea ni kilio. Ni kilio kwamba msugua miguu kucha za mke wangu ndiye amekwenda kutembea na mke wangu. Utalia. Msiruhusu wake zenu eti wajibadilishe ngozi, eti wajibadilishe makalio, eti wajibadilishe vifua, eti wajibadilishe nywele ndio wakupendeze. Ngo, hawatakupendeza. Ndoa inajengwa na Bwana. Anasema viungo vya Kristo, basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Wanawake wengi wanawake ukitembea barabarani viungo vyao wamevitoa, yani ni kama makahaba wanaojiuza. Nikikuuliza mwanamke unabadili rangi ya nini? Ni upendwe, ufanye ukahaba. Unabadili nywele za nini? Ni upendo, ufanye ukahaba. Unabadili makalio, ni upendo, ufanye ukahaba. Yaani chochote kwenye mwili wako mwanamke kinahubiri uzinzi, kinahubiri ukahaba, kinahubiri ngono ngono. Sasa wewe hiyo ndoa yako itajengwa na ngono?
Ndoa haiwezi kujengwa na ngono. Ndoa inajengwa na Bwana Mungu ahusike. Ikijengwa na ngono, basi ujue huyo mwanaume au huyo mwanamke ataishi kwenye ngono akiwa na mume wake, na mwisho wa siku atatoka nje ya mume wake aendelee na ngono, kwa sababu ndipo kwenye msingi wa ngono ngono. Kwa hiyo anachofundisha huyu mama ni ngono tu na dhambi hovyo. Hata mavazi yake anayovaa hayana adabu, suruali. Leo hii yani mwanamke umejikataa, hujaridhika tu kujikataa na kujiparula, umeamua tena kujikataa na utu wako wa kike. Yaani mwanamke yoyote anayevaa suruali ni kwamba amejikataa, hataki kuwa mwanamke, anataka kuwa mwanaume. Hayo ndio yanaitwaga matomboi hayo. Yaani unakuta limevaa suruali li mwanamke, unalijiuliza wewe mwanamke unavaa suruali ya nini? Suruali alikuwa anavaa mme wako, leo mpaka unataka umpole suruali mme wako uivae wewe. Biblia inasema hata maungo yenu, yani hata miili yenu haiwashuhudii, haizungumzi. Suruali ni ya mwanaume, ndio maana ina zipu. Ukienda kukojoa unafungua zipu, unatoa sehemu yako ya siri ukojoe. We mwanamke unapofungua zipu unatoa nini? Unatoa kitu gani kama sio roho ya uzinzi, kutaka vikalio vyako vionekane vizuri, kutaka mapaja yako yaonekane vizuri, kutaka kiungo chako kitune pale kwenye suruali hivi kionekane vizuri? Ni ushetani, na ukifa ni kuzimu. Hakuna cha msalie nani, hakuna cha mwabudu nani. Leo ni uchafu, uchafu, uchafu. Wachungaji ni uchafu, wainjilisi ni uchafu, waimbaji ni uchafu, wake za wachungaji ni wachafu, wanatangaza ngono wachafu, yaani wanapeleka watu kuzimu, ni wachafu, wameoza. Dhambi mpaka zimeingia, zimewachafua mpaka basi, zimewaganda kama kuku anavyogandiwa na ule utitiri, si unaitwa utitiri. Uovu umewajaa, na Yesu anawasubiri kuwahukumu kama mtaacha dhambi zenu. Wanawake wa wachungaji mnatia aibu, mko uchi, mnatembea mbele za washirika, mko uchi, mnatembea mbele za watu, mnasimama madhabahuni mkiwa uchi. Mungu atawahukumu hata kama una sauti likubwa. Oh, anahubiri, oh, eti Mungu mimi ananitumia jinsi nilivyo. Wewe kaangalie kwenye Biblia, Mungu alitumia mpaka pepo akaenda kumdanganya nani? Rahabu, akafa. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia chochote. Haimaanishi kwamba ule pepo alipotumwa na Mungu kwamba hukumu yake ilisimama. Ipo mpaka leo. Huyo pepo atahukumiwa siku ya mwisho. Mungu alimruhusu shetani aende kwa Ayubu. Haimaanishi kwamba shetani hukumu yake haipo. Ipo. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia chochote, lakini hukumu yake imesimama. Kwa hiyo leo unatumiwa na Mungu na sauti likubwa likubwa, wanawake wanakuelewa au wanaume wanakuelewa, haimaanishi kwamba umehesabiwa haki. Hapana. Baada ya kifo ni hukumu. Mungu atakutumia hivyo hivyo, umevaa suruali, umevaa wigi, lakini siku ya mwisho atakwambia akiingii kinyonge humu. Kinyonge kiko wapi? Mimi nilikuumba ukiwa kamili. Hizo nywele feki za nini? Wigi la nini? Hayo makalio mbona yameongezeka? Mbona umechonga tumbo? Mbona umechonga kiuno? Hiyo pua mbona kama sio yangu niliyokuwekea? Hata kama ulikuwa na upako. Ndio maana alisema wengi watasema tulitoa pepo kwa jina lako. Alisema ondokeni, siwajui hapa, toka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hukumu Mungu huwa hajui mtu zaidi ya mtenda mema, yule aliyemcha yeye ndiye huwa anamtambua na kumkaribisha. Wahuni waliohubiri kihuni namna hii, moja kwa moja huwa wanakwenda kuzimu. Kwa hiyo ni kuonye kwamba unapeleka watu kuzimu, na wewe pia ukifa kama utaacha mitindo ya mionekano ya kikahaba utaangamia kwenda jehanamu. 16. Hauamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Ukivaa nguo za kikahaba, ukivaa vifaa vya Yezebeli, Wewe umeungwa na mwili mmoja na Yezebeli, wewe ni kahaba. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Huwezi ukaungwa na Bwana alafu ukawa mtu wa namna hii, haiwezekani, haiwezekani. Alafu huu Ukristo wa sasa hivi, huu Ukristo feki feki, huu Ukristo twende tuvae vyovyote, twende tuvae vyovyote. Wakati mmoja nilikuwa ninahubiri mahali, nilipokuwa nahubiri mahali, mtu mmoja akaniambia, yani kwa injili hii bora niende kwa mchungaji mmoja wa vijana wanamuita sijui ndo Tony yule, ngoja bora niende kwa yule Tony kuliko kwenda kwa huyu mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu yeye kule anaruhusu uchafu wote uende, mavazi yoyote yaende na mtu abadiliki. Sasa wote wanafanana vile vile. Kwa hiyo ndege wanaofanana huruka pamoja. Na kweli we nenda huko kwa huyo nani kwa sababu mnafanana mtaruka pamoja. Ila hapa lazima uambiwe ukweli kwamba suruali kwa mwanamke ni dhambi. Biblia imesema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Lazima uambiwe umevaa vazi la kiume ni chukizo, umevaa vazi la kike ni chukizo, umejichubua ni chukizo, umeweka kalio bandia ni chukizo, una matatu ni chukizo, mwanaume umenyoa kiduku ni chukizo, mwanaume unavaa vimodo vimebana hivi ni chukizo. Ndo maana ushoga umekuwa mwingi. Lazima uambiwe machukizo yote, upende usipende, utaambiwa tu machukizo. Kwa hiyo niwaonye wanawake mnayemsikiliza huyu mama, na mnacheka, mnafurahi, mnatembea na bikini kwa waume zenu, hiyo sio suluhisho, ni ujinga. Mwisho wa siku waume watawakimbia na Mungu ameshawakimbia. Sasa salama yenu ni kurudi kwa Mungu ili Mungu azijenge ndoa zenu. Salama yenu ni kurudisha Mungu ndani ya nyumba zenu ili Mungu azilinde nyumba zenu. Sio ukahaba huu. Uvae vya kikahaba eti kwa sababu makahaba nje wanavaa, kwa hiyo na wewe unatakiwa uvae hivyo hivyo ili umkamate mume wako asitamani makahaba wengine. Ujinga, ushamba. Utavaa kama makahaba lakini mwisho wa siku utaachwa. Kwa hiyo hiyo haitakusaidia. Mungu akusaidieni sana, na niwaambie ukweli, ndoa inajengwa na Bwana. Wachungaji msiokemea mavazi ya kikahaba kanisani, Mungu atawahukumu. Mnaruhusu suruali, wache wavae tu wapendeze Bwana, wapendeze Bwana, subiri moto na wangoja. Mnaruhusu vimini, mnaruhusu watu wanavaa uchi, chupi za ndani zinaonekana, mipasuo mpaka kwenye chupi. Ujinga mtupu. Wachungaji mmerogwa. Nani aliyewaroga wachungaji? Wachungaji wenye sura za kikahaba, makanisa yenu ya kikahaba, wake zenu ndio makahaba kabisa, mizinzi hovyo. Mungu anawangoja, Mungu atawahukumu, na Yesu Kristo anarudi. Hatachukua ukahaba huo, hatachukua watu waliojivua nguo wanatembea uchi, watu walioiacha imani, watu waliomwacha Yesu, watu walio wanasema injili ile ya zamani ile sio. Sasa hivi inabidi twende na injili mpya, watu twende na vile dunia inavyokwenda. Takataka hizo, mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita. Nataka nikuambie, unataka kwenda mbinguni? Rudi, achana na kujipodoa, achana na kujipamba mwilini, wigi tupa, kope acha zikue, usizinyoe tena, sijui manini manini, hacha. Yesu anarudi, utaangamia kuzimu. Hapa tumeona tu juzi juzi hapa kuna mtu amefia huko guest huko, mwisho wa siku huko amekunya na kabisa huko. Kwa hiyo kwa sababu ya maisha ya waimbaji, maisha ya wachungaji, maisha ya wainjilisti ni machafu, ni mizinzi, imejaa uzinzi, ni takataka, makanisa yao ni uchafu. Uwezo wewe ukawa umeitwa na Mungu alafu ukakubali dhambi inaingia kanisani na ukaichekea unachekacheka tu, unachekacheka. Mungu atawahukumu nyinyi wachungaji vipofu mnaopeleka watu kuzimu, wachungaji msioona, wachungaji maraya maraya, wachungaji wazinzi wazinzi, wachungaji makahaba makahaba. Mungu atawahukumu.
Kemeeni zinaa ndani ya kanisa itoke. Kemeeni dhambi itoke. Kemea uasherati ndani ya kanisa utoke. Kemea mavazi na vimini vitoke. Kemea kujichubua na kubadili ngozi, wanataka kuwa wazungu na ni weusi. Kemea, toa takataka, toa pumbavu, mjinga huo toe ndani ya kanisa, ili Mungu apate kuliokoa kanisa, apate kuzilinda ndoa za wataua, apate kulinda ndoa za watakatifu, wajipambe katika adabu njema. Leo vimwanamke vimejipamba nje, lakini adabu havina, heshima havina, vya hovyo. Nje vimejipamba, lakini ndani ni takataka. Ndio maana vinaolewa sasa hivi, mwezi mmoja vinaachwa, vinaolewa miezi miwili vinaachwa, vinaolewa vimwanamke vya sasa vinaachwa, vinakuwa visingo, vinaenda eti kunako vinafungua makanisa, vinashindana na waume zao. Ni ujinga. Na wanaume wanaojipodoa podoa, unakuta kimwanaume kimepaka braki, kimepiga wei mpaka huku, takataka. Ni ujinga mbele za Mungu. Unajipodoa nini? Huku kimwanaume vinanyanyua vyuma kutengeneza vifua. Mnatengeneza vifua vya nini nyinyi wazinzi? Six party mchungaji ya nini we mzinzi? Mzinzi kabisa. Saruni unaguswa guswa. Alafu kuna vichungaji vingine vinaenda saruni, vinatengenezwa tengenezwa, vinasuguliwa suguliwa humu, eti vinafanywa massage. Takataka wachungaji nyinyi, mtahukumiwa na Bwana. Unapeleka mwili wako kwenda kwa kahaba usugue, asugue mgongo. Eti oh, tumehubiri sana, tunasimama muda mrefu. Kuna wachungaji mmoja wajinga sana, walikuwa wanasema kwenye group, nikawakemea. Sasa tunahubiri sana, tunasimama muda mrefu, kwa hiyo bora tuende tukasuguliwe ili tufanyiwe massage, miili yetu ikae vizuri. Taka taka mchungaji wewe, na Mungu atakuhukumu siku moja. Acha dhambi, mhubirini Yesu anarudi, anakuja kulichukua kanisa lisilo na mawaa, kanisa lililo safi, kanisa lisilo takataka, kanisa sio la kizazi kipya hili linalonuka uovu, dhambi, wanakwaya uzinzi, wachungaji wazinzi, wazee wa kanisa wazinzi, walimu wa kwaya wazinzi, washirika nao wazinzi. Yani ni uzinzi mtupu, uzinzi mtupu. Takataka za shetani zimeingia kanisani, takataka za shetani zimeingia kanisani, takataka za shetani zimeingia kanisani.